Kupola Nabi Kamara kutokea pembeni.
Ndio.
Ilipigwa pasi moja tu ya ndani imemkuta Saidi Mkopi. Hakufanya utulivu tu Saidi Mkopi. Saidi Mkopi angefanya utulivu angepiga on target, tulikuwa tunaondoka. Chagamba kadari inaendana na juhudi. Sasa Chagamba Mtibwa vile unaona. Kweli una juhudi.
Kwa Miraji ni
Huyo experience ya Tunisia anaona kabisa sita zangu mimi anazo Simba. Yaani Chagamba leo Mtibwa angecheza kwa 70%, tulikuwa tunakula tatu au mbili pale. Yaani hii suluhu ya leo kwa Simba hii tushukuru Mungu. Ambacho kinachonisababisha mimi nisende uwanjani, sioni katika sehemu tatu. Umeona? Kama hipo hata sehemu moja watu wanaopigania pointi tatu. Simba hii ya Mapinduzi unapigaje moja mbili? Wanakwambia sasa hivi wanataka mkono mmoja weka juu.
Lungu tano irudi.
Wanataka tena ile lungu tano irudi. Zisha. Wamesawazisha goli kama dakika ya 60 hivi na sio, unaelewa, mapema sana.
64 hivi 65 kama sikosei.
Angalia Simba kweli tuko tunahitaji goli la pili.
Ndio.
Wewe muangalie pale Matola ana msaada gani? Muangalie Loimamu ana msaada gani Chagamba? Eh? Zaidi ya kumcheka chini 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 tu Steve Barker. Ona Mpanzu anafanya nini na mimi sehemu niliokaa ni sahihi. Na mpira unakuja na uona kabisa. Angalia alichokifanya yeye.
Ndani yake mwenyewe.
Ajibebi. Yaani Abeli tunajaribu kumtetea. Na yeye mwenyewe anatakiwa ajitetee, aongee.
Kivitendo.
Chagamba si tumefungwa lile goli na Mtibwa, si tupo watu sita, Mtibwa hapo watu watatu. Jeshi tayari ujue.
Jeshi tayari.
Jeshi tayari.
Ila Miraji
Alafu kule nyuma ndo na Ibrahim Bacca na Dickson Job kwa yule Selemani Mwalimu.
ndio apite.
Yule. Yaani yule akigusa mpira tu njoo nipige konzi.
Niko na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor Finest Online. Che Guevara tena aka Dimitar Pantev, kocha aliyepita Simba Msimbazi, aliyekuwa anaifanya Petro ikaonekana kama Simba anacheza na Mungu. Nafasi za wazi 10 unatengenezewa Simba dhidi ya Petro. Nimekuja kumuona Miraji tuzungumze kile ambacho kimetokea kwenye mchezo ambao tumeuzungumza asubuhi pamoja na jana, Simba kukutana na Mtibwa. Matokeo ni 1-1, akiwa Simba nyumbani kwake pale JKT, Meja Jenerali Isamuhyo anatoa sare na Mtibwa kutoka pale Morogoro, Manungu Turiani. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kwema kwema kwema, Miraji shwari kabisa.
Awe. Kwema. Alhamdulillah. Shwari.
Miraji, haya mengine yote tuyaache, tunataka kushuhudia mchezo kati ya Simba akimkaribisha Mtibwa.
Ndio.
Matokeo yametoka ni 1-1. Mimi niliyokuwa naangalia nao wamesonya, wakasonya, wakaacha kuangalia mpira wenyewe.
Ah, Chagamba, kiukweli sikutarajia kama tungeweza kupata suluhu na Mtibwa tukiwa nyumbani, ila kucheza chini iko kitu nilikitarajia, lakini sikutarajia kama tutakosa goli mbili.
Ukutarajia na Mtibwa mkiwa nyumbani. Kama mtakosa goli mbili.
Yani tutashinda lakini wastani wa goli mbili.
Ndio uliitabiri.
Ya, lakini sikutarajia kama tungeweza kupata suluhu. Lakini Chagamba, kiukweli ile ile suluhu sisi tunatakiwa tushukuru.
Ile suluhu kivipi?
Tunatakiwa tushukuru. Mtibwa leo kacheza chini sana, hakuwa kwenye ubora wake.
Kacheza chini.
Sana, hakuwa kwenye ubora wake. Mtibwa angekuwa kwenye ubora, yani kwa 70% tu ile mechi tulikuwa tutoki.
Mlikuwa mnafungwa.
Sana Chagamba.
Kwa
Yani kwa staili tuliokuwa tunaocheza sisi, Mtibwa angekuwa kwenye ubora wake. Yani ile mechi aliocheza na JKT ubora ule, na mechi aliocheza na TRA ubora ule, Chagamba ile mechi tulikuwa tutoki.
Ndio. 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 Kwa yani kwa kifupi
Yani Mtibwa ukiangalia kipindi cha kwanza Chagamba wastani dakika 20. Umeona Mtibwa alikuwa anatusoma, alikuwa hajui hawa Simba wanataka tuingie kwenye mfumo ndo wanawaka au Simba au ndo washawaka ndo uhalisia wao.
Au ndo washawaka. Mbona hatuelewi hapa?
Mbona tuelewi?
Na kweli mlikuwa mueleweki Miraji. Yaani haiwezekani.
Chagamba mimi sikufichi Chagamba. Yaani Chagamba Mtibwa angekuwa kwenye ubora wake. Chagamba mimi nilikwambia, mimi nimecheki michezo miwili ya Mtibwa.
Ya Mtibwa.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Ule ubora alikopo nao Mtibwa wanavyocheza kitimu. Wangepush leo, wangekuwa kwenye ubora ule. Chagamba haki lillahi nakwambia.
Au walikuwa
Tulikuwa tunakufa, yani tunadondosha kabisa tatu.
na uoga labda kwamba labda bwana
Ndio maana nakwambiaje Chagamba zile dakika 20. Sijui zile dakika 20 za kwanza hata ukiangalia tulistahili kupata goli tatu mpaka mbili.
za kwanza.
Sababu ndani ya dakika ya 4 Elie Mpanzu kamtengezea nafasi Selemani Mwalimu. Lakini muangalie Selemani Mwalimu, yani leo alikuwa hayupo tayari, hayupo tayari, hayupo tayari hata kidogo.
Hii hapa hii.
Kwanza kwenye ule mchezo.
No.
Sijui lile goli alitaka kufungaje. Wakati anaona kabisa, muona Mpanzu anafanya nini na mimi sehemu niliokaa ni sahihi. Na mpira unakuja na uona kabisa. Angalia alichokifanya yeye. Si unanielewa? Lakini ukiangalia goli la pili lilivyotengenezwa, maanake nafasi ya pili.
Ambao ndio goli lenyewe.
Goli lenyewe kwetu sisi ndio goli la kwanza.
Ndio.
Angalia lilivyotengenezwa. Umeona? Unamsifu Shomari Kapombe alianzisha mashambulizi mazuri kwa Kibu na Kibu akaendelea kumpa tena mpira.
Ndio.
Shomari Kapombe sehemu ambayo unaenda kumsifu Shomari Kapombe, ule mpira alivyoenda kupiga kwa mtu ambaye anayekuja.
Sio huyo aliyomo ndani.
Sio alikopo ndani, ambaye anayekuja, kwa sababu huyo anayetoka nyuma moja kwa moja lazima aingie ndani. Sijui nani huyo anayekuja.
Huyu analiona goli lote.
Analiona goli lote. Ndo Mpanzu, umeona kafanya utulivu uliokuwa mzuri.
Kapiga chuma imedeflect.
Na ule mpira vile vile aliupiga kwa sababu ulikuwa una nguvu. Ule mpira usingekuwa na nguvu, Chagamba sikufichi. Kwa Mpanzu jinsi alivyopiga ule mpira. Tunasifu kafanya vizuri kwa sababu ni goli. Lakini lisingekuwa goli, lazima tungemwambia Mpanzu kwa nini asingetafuta engo? Kwa nini kamlenga kipa? Kwa hiyo Chagamba tunarudi kati, mimi nilijua pale tutawaka.
Ndio.
Lakini Chagamba ukija kuangalia katika mchezaji ambaye alikuwa anacheza kipindi cha kwanza, unaona kabisa huyu anahitaji matokeo hata ya goli 2-3, ni Mpanzu peke yake.
Ndio ambaye alikuwa anaonekana anahitaji matokeo.
Peke yake, akitoka kulia na hatari, akitoka kushoto ana hatari. Lakini alikuwa ana vile vile utulivu kwenye maamuzi. Umeona?
Ya mwisho.
Anapoingia kwenye boksi, hana maamuzi ya mwisho. Angalia ile nafasi ambayo alopata ya pili, ajui apige moja kwa moja ampe Selemani Mwalimu. Na anamuona kabisa Selemani Mwalimu hayupo tayari. Sijui unanielewa? Sasa tulivyorudi kipindi cha pili.
Kwa kwanza kwa kifupi kabla mrudi kipindi cha pili, Mpanzu mmemtisha timu.
Chagamba ukija kuangalia tumeweka midfield tatu kati.
Ndio.
Tumemweka Maema, tumemweka Nabi, tumemweka Yusuf Kagoma.
Maana yake hapa katikati
Lakini Chagamba kwenye umiliki wa mpira kwetu sisi ukuwa mzuri.
Yaani wingi wa viungo maana yake mtawala.
Ya. Na hata ukiangalia style walikuwa wanacheza nao Mtibwa, ile ile wangetulia walikuwa wanatuhukumu.
Vile vile.
Kwa sababu Mtibwa ingawa walikuwa wanatuheshimu, lakini kati wa kupotea na walikuwa na mashambulizi ya kustukiza. Kuna mpira mmoja kati alienda kupola Nabi Kamara kutokea pembeni.
Ndio.
Ilipigwa pasi moja tu ya ndani imemkuta Saidi Mkopi. Hakufanya utulivu tu Saidi Mkopi. Saidi Mkopi angefanya utulivu angepiga on target, tulikuwa tunaondoka ile mechi.
Lakini Miraji
Unaona? Lakini Mtibwa angalia walivyorudi kipindi cha pili.
Wakabadilika.
Wala hakubadilika sana. Yaani mimi nakwambiaje Chagamba?
Walibadilika Miraji kwa sababu wanapiga hata goli.
Mimi nakwambiaje Chagamba? Mtibwa angekuwa kwenye ubora wao, ile mechi tulikuwa tutoki.
Lakini Miraji pamoja na yote.
Haya, mwangalie Kibu. Mwangalie Maema. Mimi nakwambia Chagamba, mkataba wa Maema anatakiwa kila mchezo acheze. Mimi naamini hiyo kitu. Yaani acheze wastani kuanzia dakika 70 au 60. Yaani kuna kitu kinatubana kuhusu Maema.
Kwa nini unahisi hivyo?
Chagamba? Yaani unajiuliza Maema anafikaje mpaka dakika 70?
Vile.
Yaani unajiuliza ujue anafikaje mpaka dakika 70. Lakini ukija kuangalia Chagamba sawa anahitaji sabu. Angalia watu ambao wanaingia sabu. Mwangalie Budo.
Jeshi wa Mutale Budo Messi.
Chagamba, Simba Mapinduzi ndio hii tulioiona leo.
Kivipi yani?
Ndio ile ile. Sasa Chagamba Mapinduzi kwani sisi tulikuwa tunachezaje? Haya na leo tumechezaje? Mimi nakwambia Chagamba. Mimi nakwambiaje Chagamba? Kweli kuna watu mimi wamenitangulia kwenye kuipenda Simba.
Ndio.
Mablaza.
Ndio.
Katai, lakini Chagamba mimi kuna kitu nimewazidi sasa hivi ingawa wao wameanza kutangulia.
Kipi? Kipi?
Kuijua Simba sasa ipoje?
Unaona hatari.
Chagamba mimi nina moyo ujue. Si unanielewa? Mimi nina moyo. Ndio maana kuna kipindi naongelea moyo wangu.
Ndio.
Wewe usitaki kujifanya Simba yako alafu unashindwa kuongea ukweli. Haya angalia leo. Wachezaji kama wanadai. Sisi tuliongea. Chagamba, kitu ambacho kinachonisababisha mimi nisende uwanjani. Sioni katika sehemu tatu. Umeona? Kama ipo hata sehemu moja watu wanaopigania pointi tatu. Sioni kwa viongozi, sioni kwa benchi la ufundi, wala mimi sioni kwa wachezaji.
Wote.
Mimi naona mashabiki wanaumia tu. Si unanielewa? Wewe muangalie pale Matola ana msaada gani? Muangalie Loimamu ana msaada gani Chagamba? Zaidi ya kumcheka chini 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 tu Steve Barker.
Kwamba unamaanisha kwamba
wanawaambia umeona yale yale tu ataondoka sasa hivi. Unafikiri wanaongea nini? Wameshika tu hivi. Chagamba, yale maisha yao wanafurahi yale matokeo. Mimi nakwambia Lili Chagamba, yale ni makosa. Nimekwambia Chagamba, huyu Steve Barker akitaka kuwa salama, haje na muokota mipira wake.
Ndio atakuwa salama.
Haje na mpanga magoli wake.
Lakini Miraji, pamoja na yote Miraji, sisaulishe ile goli alilopata Mtibwa.
Chagamba.
Lile goli mpaka raundi ya sasa hivi.
Wewe Chagamba, Mtibwa zile ndio shughuli zao, ukucheki mechi na TRA. Wewe hujaicheki mechi ya Mtibwa na TRA. Kamuulize Etienne, atakwambia. Zile ndio shughuli zao. Na leo hawakuwa kwenye ubora. Yaani mimi nakwambia, mimi nashangaa sijui, yani sijui Mtibwa ametuonea huruma wapi. Kwa sababu Chagamba, Yaani Mtibwa alivyopata lile goli, walivyosawazisha. Wamesawazisha goli kama dakika ya 60 hivi na Sio, unaelewa, mapema sana.
64 hivi, 65.
Angalia, Simba kweli tuko tunahitaji goli la pili. Mpaka sinaongeza si dakika 5 tulikuwa kweli tunahitaji goli la pili. Yaani napiga hatua Chagamba, tunacheza na Mtibwa, wakina Pinipini Kamara, Mona wakina Kante wananyanyuka wanahitaji goli la pili kama tunacheza na Petro. Mtibwa.
Yaani walioko nje wanahitaji goli la pili kuliko
Mtibwa tunatetemeka vile. Kweli jamaa unamtaka kweli jirani. Wawe. Wawe. Michezo miwili tushadondosha pointi 5 mfululizo ya ligi ya NBC. Yote tukiwa nyumbani.
Mmefungwa na Azam, mmesuluhu
na Mtibwa. Unajua Chagamba, kitu ambacho kilikuwa kinanipa matumaini mchezo wa leo kwenda kufanya vizuri. Cha kwanza nikajua kabisa wachezaji lazima watuoneshe kama kweli tumekukoseeni. Mbona njoeni uwanjani. Manake watapambana, watajituma sana.
Si wanaiona hali.
Ehe, cha pili nikajua wachezaji wataona huku ndio sehemu sahihi sasa kutumia nguvu zetu. Kule kwingine tushafeli, lakini ligi ya NBC ndio sehemu sahihi ya kutumia nguvu zetu. Sijui unaelewa Chagamba.
Unajua leo kuna jambo.
Ya, cha tatu nikajua kabisa machungu ya kufungwa na Azam Team B yataishia kwa Mtibwa. Kwa hiyo nilijua leo Mtibwa atakufa kuanzia chuma mbili kwenda juu. Lakini kucheza kwenye ubora mkubwa sana sikutegemea.
Hakutegemea.
Lakini nilijua wachezaji watapambana. Unajua unaweza usicheze kwenye ubora mkubwa Ukapata na kuna baadhi ya wachezaji wakapambana.
lakini matokeo ukapata.
Sijui unaelewa, mpira ukapotea. Lakini Chagamba angalia leo. Mwangalie Yusuf Kagoma anavyotembea, mwangalie Nabi anavyotembea. Yaani leo Chagamba sikufichi Chagamba. Yaani yule Mpanzu alicheza vizuri kipindi cha kwanza. Lakini baada ya kuona wenzake vile walivyocheza kipindi cha kwanza, cha pili naye akana.
Mimi naamini Miraji kuna matumaini ya kwamba mashabiki wanaamini kabisa kwamba huenda mnatunza nguvu energy kwa ajili ya Esperance de Tunis labda.
Chagamba wewe unaisubiri kadari ambayo haina juhudi, afu ni hatari. Mbona ni hatari? Mwenyezi Mungu hajamshushia mja wake yeyote kadari isiokuwa juhudi. Nitajie nani? Mitume yote wameshushwa kadari yenye juhudi. Nitajie nani? Mtu ambaye Chagamba pambani kaenda kuwa tajiri, nilitajie.
Hayupo, hayupo. Hayupo.
Matajiri yote stori zao tunapewa. Chagamba kadari inaendana na juhudi. Sasa Chagamba Mtibwa vile yono. Kweli una juhudi. Huyo experience ya Tunisia anaona kabisa sita zangu mimi anazo Simba.
Nyumbani na ugeni.
Hamna nne. Hiyo ndio hamna nne. Na mimi dalili ya nne pale kwa experience ya Tunisia. Hata sioni hapa Benjamin Mkapa tunaweza kumzuia apate suluhu. Sioni.
Miraji, hem tuzungumze kile ambacho nimekiona kwa golikipa wako. Kweli Miraji yule ndio alikuwa anasema kwamba mnamhitaji azibe pengo la waliotangulia.
Unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja. Unaweza ukamtetea mtu lakini unakuta yeye mwenyewe ajibebi.
Ndani yake mwenyewe
ajibebi. Yaani Abeli tunajaribu kumtetea na yeye mwenyewe atakiwa ajitetee, aongee.
Vitendo.
Chagamba, si tumefungwa lile goli na Mtibwa, si tupo watu sita, Mtibwa wapo watu watatu. Watoto wanakabia Chagamba, watoto wanakabia macho, mpira umeanza kupotea kwa Yusuf Kagoma.
Tena limepigiwa
Sio, sijui unanielewa. Mtu anakuja ndani, napigwa pasi ya ndani, maana yake kwa nje kidogo, hamna hata mtu mmoja anaenda kumbuguzi yule mpigaji mpira. Tupo watu sita, wote wanakabia macho hivi Chagamba. Mimi nakwambia Chagamba, yani Chagamba leo Mtibwa angecheza kwa asilimia 70, tulikuwa tunakula tatu au mbili pale. Yaani hii suluhu ya leo kwa Simba hii tushukuru Mungu.
Mshukuru.
Haki ya Mungu mimi nakwambia tunatakiwa tujivunie. Tumepata hata pointi moja. Ile Simba ile iliyocheza leo ndio ile ile ya Mapinduzi. Kupata pointi moja mbele ya Mtibwa. Chagamba tushukuru Mungu, Mtibwa amecheza chini ya kiwango. Yaani mimi kama ndio kiongozi wa Mtibwa leo sitoi posho. Tunamkosaje mnyama akiwa kwenye ubovu kama ile? Yaani masa yule msemaji wao nani? Nani anaitwa nani?
Nani?
Tobias Kifaru. Aliongea hii Simba, hii nyanya. Naikosaje? Yaani maneno yake na uongeaji wake natamani nirudie ile.
Simba nyanya.
Alisema Simba hii nyanya mimi sikosi. Sasa si umeiona? Alafu bila shangaa kweli Chagamba. Alafu eti hatua ya mwisho Chagamba. Yaani sisi tunapambania furaha zetu. Hatutaki viongozi wazingue. Tunaonekana mamluki. Hivyo Chagamba nikuulize kitu kimoja.
Sawa.
Mamluki gani anaumia na matokeo mabovu ya Simba?
Huyo ni mshabiki wa Simba, sio mamluki.
Mamluki yoyote anatamani matokeo yale yaendelee, kwa sababu kila kitu chake kinakwenda salama. Chagamba, sisi mpaka tunasusa, Simba inatuuma. Maanake ningekuwa mamluki, mimi ningeenda uwanjani kuwachola watu, ningekuwa na furahi. Afu leo hii yetu namkuta kiongozi anakuita, anaenda kukwambia moja mbili tatu. Chagamba, mbona juzi na jana kukuita?
Kwani wewe Chagamba kakuita kwa sababu gani? Sikakusikiliza.
Ndio.
Sasa kwa nini juzi kipindi unaongea kukuita? Kwa nini akukuita sasa hivi? Mbele kuna jambo tunatakiwa tusanuke. Kila kiongozi wa Simba sasa hivi ukimsikiliza anamkandia mwenzake.
Mpira unapelekwa.
Lazima tujiulize. Sisi mashabiki lazima tujiulize, tutetee. Tutetee mioyo yetu, tusichukulie poa kwa sababu ya mafanikio yako wewe. Eti ukienda kwenye kikao unapata usembe akina Abdul, hiyo ni hatari.
Miraji, tuzungumze kitu kimoja.
Mimi nakwambia Chagamba, kuna kipindi Chagamba lazima.
Miraji huko champion.
Yaani njaa yako usipende kuitumia kwenye vitu ambavyo sio sahihi, ni hatari. Yeah. Mimi nakwambia Chagamba, hakuna kiongozi wote wa Simba aliyotawala miaka mitatu minne kwa sasa anaweza kupigania pointi 3 za Simba, hamna.
Miraji, Nimekuelewa.
Kwanza umenielewa?
Kuna swali la muhimu Miraji nataka nikuulize. Wewe ulikuwa ushakata tamaa na michuano ya Champions League.
Ndio.
Ukasema at least tuwekeze nguvu ndani.
Ndio.
Mnapoteza pointi kwa mara nyingine na umesema katika michezo miwili mmepoteza pointi 5.
Ndio.
Vipi kwenye ligi ya ndani bado unaona kuna jicho la kuchungulia?
Nitakuwa mtu wa mwisho mimi kuamini mwaka huu Simba bingwa, na nimeongea kauli hiyo kabla Simba hajacheza hata mchezo huu Lakini naamini Simba ina wachezaji bora.
mmoja.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mwaka huu Simba bingwa wa NBC. Yaani Simba akichukua ubingwa wa NBC, mimi na imani hata sikio Mama Abduli aniache kwanza. Yaani nitachelewa kurudi nyumbani kwa sababu furaha yangu itakuwa yani zaidi ya furaha. Yaani ile ratiba anayejua yeye mwanamume ndo muda huu anayerudi nyumbani. Sikio anisamehe.
Ipitilize kidogo.
Yaani anisamehe. Anisamehe. Naweza nikatembea kwa mguu kutoka huko. Huko napotoka, yani Simba ndo mchezo wa mwisho katangaza ubingwa. Naweza kutembea kwa mguu huko napotoka Mpaka nyumbani furaha.
mpaka nyumbani.
Kama kuna sehemu kuna kijiwe tunaizungumzia Simba tuongee. Kikiisha tunasogea. Yaani hiyo Mimi nitakuwa mtu wa mwisho Chagamba kuamini Simba mwaka huu bingwa wa NBC.
Unatafuta kingine. bado Kwa michezo ya nyumbani
Na hiyo kauli Chagamba nimeongea kabla Simba hajacheza hata mchezo huu. Lakini leo hii ukiniuliza Simba ina wachezaji wenye viwango gani, Simba ina wachezaji bora kuliko timu yoyote msimu huu hapa ndani.
Lakini Miraji, mimi kuna kitu nikijaribu kukifikiria hapa. Msimu uliopita mmesuluhu na Namungo, mkafungwa na Yanga mechi mbili, mkasuluhu na Azam, si ndio Miraji?
Ndio.
Mkapoteza ubingwa.
Na Coast.
Na Coast ndio. Coast suluhu, Azam suluhu, si ndio?
Ndio.
Alafu Yanga akawafunga nje ndani. Ndio mkakosa ubingwa na Fountain.
Na Fountain Gate.
Sasa hivi mpaka hivi sasa mna suluhu ngapi? Mbili.
Tuna suluhu Tuna suluhu moja.
mbili. Mna suluhu moja.
Moja, kipigo kimoja.
Kipigo kimoja.
Pointi 5 tu tumepoteza.
Pointi 5.
Kwenye michezo 6.
Michezo 6.
Pointi 5.
Vipi hapa kwenye hesabu mbona kama bado?
Chagamba, watu wanakwambiaje dalili ya mvua?
Mawingu.
Basi ndo mawingu yenyewe.
Ushaona mawingu.
Sasa Chagamba, hivyo Chagamba. Kwa Simba ile ya Mapinduzi. Simba tunataka tumfunge Mtibwa kama tunacheza na experience ya Tunisia au National Ahli. Si ndio? Hivyo Chagamba unaletewa sasa hivi TRA. Labda wapo kwao. Si ndio? Hii Simba hii ya Mapinduzi, si ndio? Haya, labda unarudiana tena na Azam.
Simba ya Mapinduzi au Simba iliyocheza na Mtibwa?
Simba hii ya Mapinduzi, si ndio imetoka Mapinduzi, si ndio Simba hii bwana na wewe. Wewe usitaki kujifanya unielewi bwana na wewe.
Sawa sawa.
Simba hii Simba Mapinduzi unacheza na TRA.
Ndio.
Unacheza na Azam labda ndo anakufuata ghafla.
Mashujaa huyu hapa.
Kwa sababu swala la Yanga huko wewe acha. Hilo balaa lingine. Hilo baba hata usilizungumzie.
Hiyo yake.
Yaani unajua Chagamba sasa hivi Yanga anachokiandaa nini? Unajua Chagamba si tukiongeaga watu wanachukulia kama vile unajua Chagamba message inafikishwa kwa njia yoyote. Niongee kwa comedy, niongee sijui kwa serious, sijui niongee sijui kwa kawaida. Kikubwa nielewe.
Ndio.
Sasa hivi tunaandaliwa chuma hizi Wanakwambia 1 2 sisi hizo hatutaki.
5.
Simba hii ya Mapinduzi unapigaje 1 2? Wanakwambia sasa hivi wanataka mkono mmoja weka juu.
Lungu 5 irudi.
Wanataka tena ile lungu 5 irudi. Yaani Chagamba ujue ile bomu tushaanza kutengenezewa. Sasa wanavyoiona hii Simba ya Mapinduzi.
Mbona inachelewa?
Sasa naona Yaani Mtibwa Kambwela mwenyewe.
kesho.
Sasa hapa Aya ni Okello atakwenda kusafisha nyota kwa sababu hiyo ndio mechi yake na Okello kusafisha nyota hiyo.
Ya dabi.
Wakina Miradi Mamoja wamekwambia kama wewe kisitoke kiasi kikubwa kuja unyamani.
Ndio.
Sasa nenda kamuonyesha mara moja kama yale maneno yake alifanya makosa.
Ndio.
Ala ni Okello anambia mara moja bravo.
Chuma ya kwanza, Chuma ya pili.
tulia. Afu Kupakome anakuja, ya Ukwasi anakuja kwa sababu jeshi tayari.
Jeshi tayari.
Jeshi tayari. Afu kule nyuma ndio na Ibrahim Bacca na Dickson Job kwa ule Selemani Mwalimu. Yule.
Yaani ule akigusa mpira tu njoo nipige konzi. Sio kugongesha mwamba au kupiga on target, ule mpira akigusa tu njoo kichwani ngai moja.
Ila Miraji, Nakuelewa vizuri.
Wewe unanielewa kwanza? Yaani sio kupiga on target. Yaani akigusa tu ule mpira kwenye zoni ya Yanga ile ya mwisho.
Hapa Dickson Job
Yaani akigusa tu mpira, wewe njoo kichwani kwangu pale Taifa ngai.
Miraji, Ila hii Mtibwa ya leo ingekutana na Yanga hii.
Konzi.
Mtibwa hii ingekutana na Yanga yaekuwa tu ile. Ile Yanga yaekuwa. Ile yaekuwa.
Swali kula chuma mbili ile Yanga inajitafuta tafuta ile.
Ndio.
Mtibwa si alikula mbili.
Alikula mbili.
Yanga inajitafuta. Mtibwa kala mbili. Sijui unaelewa. Ndio maana hata mimi leo nilitegemea tunaweza tukacheza vibaya, lakini wastani wa goli mbili zipo.
Akachukua
Kwa sababu ndani dakika ya 4 tunatengeneza nafasi ya wazi. Umeona? Weka na lile goli letu. Weka na ile nafasi Mpanzu wa juu ya mpe Selemani Mwalimu au apige mwenyewe. Nafasi ngapi?
Tatu.
Tatu. Yaani hizo clear kabisa, tulikuwa tuna uwezo kutumia hata mbili mechi ikaisha.
Huenda hata Mtibwa hawaamini kilichotokea.
Chagamba, Mtibwa leo amecheza chini ya kiwango. Mimi kama ningekuwa natoa posho Mtibwa leo hawali posho.
Hawachukui.
Wewe unaikosaje hii Simba ya Mapinduzi? Hii Simba ya Mapinduzi unaikosaje?
Esperance?
Sasa waendelee na vikao vyao. Waendelee na vikao vyao, waendelee kududuazwa na hao viongozi wanaoamini. Wanaona sasa hivi ndio wanaongea ukweli. Waendelee. Waende. Mimi nakwambiaje Chagamba? Wao wameanza kuijua Simba, lakini mimi Simba sasa naijua kuliko wao.
Ngoja Miraji, ngoja.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Wao si ndio wajifanya ndio wakongwe? Sijui babu nani, babu nani katokea nyumbani. Sijui mimi nimeenda ku si ndio? Wanajifanya naijua, lakini Chagamba tambua mimi naijua Simba sasa kuliko wao. Sijui unanielewa Chagamba? Na mimi Simba Chagamba hakuna kitu chochote na yani naikubali Simba zaidi ya flat. Wao sio wanaitegemea Simba kwa matumbo yao. Waendelee kuitegemea Simba kwa matumbo yao. Sasa sisi tunaitegemea Simba kwa furaha. Ndio maana kuna kipindi tunakaa pembeni tunaiacha iende. Kwa sababu gani? Simba ina vipande vitatu, hakuna anaipigania pointi tatu. Mona viongozi wapiganii pointi tatu. Benchi la ufundi wapo akina Matola hawapiganii pointi tatu. Wachezaji ndio unaona kama wala kina Kibu Dennis wanacheza kama vile wametoka kunywa maji ya Ilala. Wewe kuna nini pale? Yule Kibu kama kanywa maji ya Ilala. Yaani yule Selemani Mwalimu yani anajifanya, yani yule shida yake kubwa anataka kujifanya Mayele. Yaani shida kubwa Selemani Mwalimu anataka kujifanya Mayele. Mimi nakwambia Chagamba, wewe mwalimu cheza kama mwalimu.
Wewe kama wewe.
Cheza kama mwalimu anataka kujifanya Mayele. Wewe utapiga kwa Dickson Job wewe. Wewe kweli wewe? Kamuuliza yule mwenye kilo 200 alikuwa kama puto vile na mwiba. Siku tuliona mapinduzi. Au unasahau?
Nakumbuka.
Kawaokota kosi jana, acha wapindue. Mbona kule kufanya mambo kwa wale wanamume wawili? Alafu ndo umweke Selemani Mwalimu. Una hatari wewe Chagamba wewe.
Miraji hapa ni kama nyie, kulingana na mtazamo wako, nyie ni washiriki.
Mimi sasa hivi kwenda viwanjani kuicheki Simba niache kidogo. Muda utafika nitaenda, nitakwambia Chagamba.
Taamua mwenyewe.
Sasa mimi Chagamba naenda uwanjani.
Kama ni maumivu nikachukua.
Mimi naijua Simba kuliko wao wanaosema wao sio mtu fulani mtu fulani. Mimi Simba ya sasa naijua kuliko wao. Chagamba, hebu elewa, nakwambia naijua. Hivyo Chagamba unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Chagamba, mimi kama siku naongea kwenye mic Simba ninavyoijua hii na basti mic yako.
Naelewa, naelewa. Vile unavyonionyesha tu vingi.
Sijui unanielewa? Tofauti na wao. Wao si wanakaa wanasema sio wanaongea nao, mimi nakula nao. Wao si wanaongea nao. Hao ambao wanaongea nao, mimi nakaa nao sani Nakula nao.
moja.
Ndio maana nikikwambia naijua, elewa naijua.
Miraji Na unaijua.
Elewa naijua. Naijua.
Leo tarehe ngapi Miraji? 19 eh?
Usijishaulishe. Leo 18 baba.
18. Bado siku 5.
Ha?
Bado siku 5.
Na nani?
Esperance de Tunis.
Subiri kadari sio kuwa na juhudi tu.
Amesema hivi, tusubiri kadari sio kuwa na juhudi. Kumbuka ya kwamba mimi na Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa X Factor Finest Online, Dimitar Pantev aliyekuwa kocha wa Simba, Miraji mara moja.
Huyo ndio kocha bora. Huyo ndio kocha bora. Mimi nakwambia Chagamba, huyo ndio kocha bora. Yaani kwa kipindi hiki cha kati, Dimitar Pantev ndio kocha bora. Mimi nakwambia Chagamba, umeziona zile dakika 5 zilivyoongezwa? Ile kama Dimitar Pantev unatengeza nafasi 2 3. Ile mechi hii ya leo hii Simba ipo chini. Lakini angalia dakika 5. Mtibwa anakula kidali tu. Na chips ipo kama ina asili fulani ya makange hivi.
Tulikuwa na
Braza Mikidadi. Eh, baba.
Alikuwa anaanza ligi leo.
Aliniambia mara moja, wambie Gamba naanza ligi. Baba, mimi nilimwangalia.
Ligi ya meza na suluhu.
Mikidadi nilimwangalia, lakini kuna kitu sikutaka kumwambia. Lakini acha, ipo siku nitakuja kumwambia, afu nitakuja kumuonesha na ushahidi ili aniamini mimi Simba naijua. Simba ya sasa, nisikize Chagamba. Simba ya sasa mimi hainisumbui.
Kutoka Falme za Kiarabu, Omari Mikidadi, Mikidadi Omari Mikidadi, pole sana ndugu yangu, umeanza ligi na sare, lakini kumbusha kwamba mimi na Miraji mara moja tuko nawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGN Insurance. Wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Wanakupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia iko sawa ya kwamba wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima ya ukandarasi, na vile vile wana bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, na usisahau kwamba wana bima kwa ajili ya biashara, vile vile bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali. Zinapatikana MGN, ambao wao wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1, na hapo ni makao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam. Kwa wewe ambaye uko mbali na Dar es Salaam, mbali na Victoria Place, unaweza ukawapata MGN kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Mkono wa kulia pembeni yake tulikuwa na Serenity Sauna wanaotuwezesha sisi, ambao wao wanakupa huduma ya kupata kinga kabla ya kukutwa na magonjwa ama kinga kabla ya tiba. Hii ni pamoja na spa massage pamoja na sauna, ambapo utapata kujifukiza kwa kutumia madawa ya asili ama mitishamba. Shukran sana kwa kutufuatilia na usisahau ya kwamba Serenity wanapatikana Tabata Kinyerezi. Kwa mawasiliano zaidi namba zao ziko hapo chini.